Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kutegea runinga ya KBC, na kwa hivi sasa tunaingia katika kitengo cha pili cha taarifa zetu ambapo hii leo tunaangazia taarifa kuhusiana na ajali za barabarani. Ndiyo mada yetu kwenye kitengo cha Tamrini. Studioni ninaye mwenyekiti wa Road Safety Association of Kenya, yaani muungano unaoshughulikia masuala ya usalama barabarani. Karibu sana David Kiarie katika studio za KBC. Na moja kwa moja nafikiri swali langu litakuwa chimbuko ama sababu ya ongezeko la ajali ambazo zinazidi kushuhudiwa humu nchini.
Asante.
Maanake katika miezi miwili iliyopita tumeshuhudia kila siku, kila siku baada ya siku ajali zinazidi kuripotiwa. Ni nini chamko cha ongezeko la ajali hizi?
Wacha niseme kwa hakika hatufati sheria za barabarani, na ndio sababu unaona ajali zimeongezeka. Kunazo zile sheria ambazo zimewekwa ambazo zinastahili kufuatwa, na ukiangalia sana sheria hizi hatuzifuati vile tunavyostahili kuzifuata, na ndio sababu tuko na ajali nyingi barabarani wakati huu.
Nikusikia ukisema kwamba Kenya ina sheria za kutosha za kudhibiti masuala ya ajali, na ni kwa nini mojawapo wanaohusika katika ajali hizi mojawapo ni sisi waendeshaji wa kibinafsi na pia waendeshaji wa magari ya umma.
Sheria ziko
Ni kwa nini Wakenya basi hawazingatii sheria zilizopo? Maanake wakati mwingine utasikia wananchi ama baadhi ya washikadau wakisema kwamba tunahitaji sheria madhubuti, sheria ambazo zimeimarika kuhakikisha kwamba masuala ya usalama barabarani yanaimarishwa. Lakini wewe kama mwenyekiti wa muungano wa kudhibiti na kuhakikisha kwamba kuna usalama barabarani unasema kwamba sheria zipo za kutosha.
ya kabisa.
Basi ni kwa nini Wakenya ama waendeshaji wa kibinafsi pamoja na wananchi wanaotembea, manake utapata kwamba hata wanaotembea wanahusika katika ajali, ni kwa nini hatufuati sheria?
Ndiposa nimekuambia sheria tuko na sheria ambazo tuko nazo kwa hii nchi zinatosha, hatuhitaji sheria zingine. Mbali jambo ambalo ni la muhimu ni kila mtu afate sheria. Kama wewe ni mwendeshaji gari, lazima ufuate sheria za kuendesha gari. Kama wewe unatembea kwa mguu, lazima ufuate sheria. Kama wewe ni abiria, lazima ujue sheria ambazo unastahili kufuata kama abiria. Polisi ambaye yuko barabarani, kuna zile sheria ambazo anastahili kuhakikisha anaangalia haya magari. Mtu ambaye ameajiriwa NTSA, kuna ile kazi anastahili kufanya. Lakini sisi wote kutoka mwananchi mpaka wanaofanya hiyo kazi wamezembea. Kwa hivyo tusipofata sheria na mtu yoyote asipofanya kazi ambaye anastahili kufanya, lazima hizi ajali zitaongezeka. Na ukiangalia, tukizungumza mambo ya ajali kuongezeka, zimeongezeka ni upande gani ajali zimeongezeka? Ukiangalia sana ni magari ya shule na malori kubwa, sasa ndio zinasababisha maafa mengi. Iko wakati tumekuwa na tumeona ambayo imekuwa ni kitu inaendelea, boda boda zimekuwa zikiua vijana wetu kwa wingi sana. Lakini ukiangalia sasa inaanza kubadilika. Tunaona magari ya shule, marori yanaanza kuja hapa mbele kuwa yanasababisha maafa mengi. Kwa hivyo maswali ni kujiuliza, kwa nini hizi basi zilikuwako za shule, hizi marori zilikuwako, ni nini ama ni chanzo cha hizi magari kuanza kusababisha hizi ajali ni nini? Tumejaribu kuwaelezea, tunawaambia sababu. Tulikuwa tumewaambia hata before miaka 4 ishe, tukawaambia hizi magari zitaanza kusababisha ajali nyingi kwa sababu kuna sheria ambazo zimewekwa na lazima zile sheria zifuatwe. Mwanzo, gari yoyote ambayo inabeba abiria, gari yoyote ambayo ni ya shule, lori yoyote ambayo inabeba mizigo, lazima iende inspection mara moja kwa mwaka. Ikishaenda inspection, kuna ile checklist lazima iwe imewekwa pale. Inapoingia hiyo inspection, ni nini inastahili kuangaliwa? Lazima hizi zote ziwekwe na hizo vibandiko viwekwe pale. Lakini tuliona kwa sababu wakati tunazungumza mambo ya corruption, kwa sababu nitakwambia hizi ajali nyingi zinahusika kwa sababu ya corruption. Lakini tukizungumza mambo ya corruption, watu wengi hufikiria tu polisi barabarani ni yeye anasababisha hizi corruption. Lakini corruption iko na Na viungo tofauti. Kuna yule polisi barabarani ambaye anaokota ile 50 100 barabarani. Kuna huyu mtumishi wa serikali ambaye ameajiriwa na serikali ambaye yuko pale inspection, ambaye bado hata yeye anapewa hela ili asiangalie hizi gari.
Naam, David, umezungumzia masuala ya magari kwenda kuangaliwa muda baada ya muda, pengine mara moja ama mara mbili kwa mwaka, kuhakikisha kwamba magari yako katika njia sawa kuweza kuhudumu katika barabara za Kenya. Lakini unaposema kwamba kuna masuala ya kiufisadi katika shughuli za uchunguzi wa magari na inspection, inavyofahamika kwa lugha ya Kimombo, ni kwamba baadhi ya vikundi mbalimbali ama makundi mbalimbali haswa waendeshaji magari ya umma wanasema kwamba wao hawakubaliani na hilo pendekezo la kwamba magari yakuwe yakifanywa hiyo inspection ama yakuwe yakikaguliwa muda baada ya muda. Wakati mwingine mojawapo ya mapendekezo ni kwamba madereva na makondakta wawe wanaenda kufanywa mtihani baada ya miaka 2, miaka 3. Pengine mtizamo wako ni upi kama mwenyekiti wa miungano?
Kuna sheria zingine ambazo sio sisi tumeziweka, ni dunia mzima. Gari isipokuwa nchini hapa kwetu, hakuna gari ambaye haistahili kwanza kwenda kuangaliwa inspection. Gari zote, gari ndogo nje ya nchi yetu, nchi ambazo zimeendelea, huenda kuangaliwa baada ya miaka 4.
Naam.
Gari zote kubwa, hata nchi ambazo zimeendelea, huwa zinafanyiwa inspection kila mwaka. Hiyo sababu ya wataalam kusema lazima hizi gari ziende inspection, kuna sababu. Kwa hivyo mtu kusema kwamba ati inspection haifai, hiyo kwanza katika sheria yetu ya Kenya lazima tuiondoe. Iko kwa sheria ati lazima gari yote ambayo inabeba abiria, basi linabeba watoto, roli ambayo inabeba mizigo lazima iende inspection. Hiyo ni sheria ambayo hatuwezi kaondoa ile sheria. Haya mambo, tukikuja mambo ya madereva, kwa kusema kweli, nchi yetu ya Kenya peke yake ndio hatuna shule ya serikali ya kufunza madereva. Zile shule ambazo zote tuko za kufunza madereva ni za kibinafsi, na mtu akishaenda kwa ile shule, unaenda tena hakuna training ingine ambayo serikali inakuangalia. Ukiangalia mfano kama mtu ambaye ni rubani, mtu ambaye anaendesha ndege, ndio utoke kwa ndege ambaye ni ya personal ama ni private, hizi private jets ama uruhusiwe kubeba abiria, kuna shule ya serikali ambayo inaenda kuhakikisha kwamba umehitimu na inahakikisha kwamba una uwezo wa kubeba wale abiria. Lakini hapa hata wale wanabeba hata hizi matatu, qualification ni nini ya wewe kuwa dereva wa matatu? Ni kuwa leseni imemaliza miaka 5. Kwa hivyo hivi leo ukapewa leseni ukaiweka kwa nyumba miaka 5, unapoitoa itakuwa umehitimu kuendesha ama kubeba abiria. Sasa haya ni mambo ambaye yanatakiwa kujadiliwa kwa kufafanua na tuangalie, na serikali ijaribu kuangalia, manake wanaosababisha hizi ajali ni madereva, na hawa madereva wetu ni kwa sababu hawajafunzwa vizuri kuwa barabarani. Tumeona juzi watu wanapata leseni, hata mtu hajawahi kalia gari. Ukiwa na pesa kidogo, ufisadi kama vile tulivyosema, unaweza letewa leseni nyumbani, lakini ile leseni umepewa ni nini? Umepewa kitu ya kukuua ama kuua wenzako barabarani.
Nafikiri swali langu utakuwa nalifuatiliza kwa kauli hiyo yako David, unaposema kwamba baada ya upo nyumbani tu unapatiwa leseni ya kuendesha magari ya umma, na kilichoko ni kwamba wewe ni mwenyekiti wa muungano unaosimamia waendeshaji magari. Sasa swali langu kwako ni ndiyo una zaidi ya madereva pengine hata 50,000 na kwenda juu, na mojawapo ya mambo ambayo yamekuwa yakilimbikiziwa kuhusiana na masuala ya ongezeko la ajali barabarani ni kwamba kuna baadhi ya maafisa katika shirika la kudhibiti usalama, masuala ya usalama barabarani NTSA, ambao kwa njia moja ama nyingine kumekuwa kukitolewa leseni za njia ya mkato.
Ndio.
Unahudumu mwaka moja, baada ya miezi kadhaa unapata kwamba umepatiwa leseni ya kuendesha haya magari makubwa makubwa, ili hali haufai.
Yeah.
Sasa wewe kama mwenyekiti wa muungano unaongoza, ni vipi unavyohakikisha kwamba unadhibiti kwamba madereva ambao wako chini yako ni madereva ambao wanahitimu na wala si kwamba wanaongeza idadi ya madereva ambao wanatumia njia za mkato kujipatia hizi leseni ambazo hawapaswi kuwa nazo?
Mwanzo kama Sisi kama wana barabara kuangalia kwamba ajali hazitokei kwa barabara zetu, uwezo ambao tuko nao ni kushauri serikali, tunashauri ministry, tutashauri polisi, tutashauri NTSA, hii ndio inastahili. Lakini of late, kitu 4 years back hapo nyuma, tumeona hawa watu wachukui hii ushauri kwa maanani sana. Manake unaona kama sasa tunavyozungumza, ukienda nchi ya Rwanda leo wamefungua shule ya serikali ambaye watu wanafunzwa. Ukishamaliza kufunzwa kule shuleni, ndio wewe uweze kupata ile leseni, lazima upitie kwenye huo mtandao ambao ni wa serikali, ambao hakuna mtu ama binadamu anakuja kukupa leseni. Unapita katika, unapewa gari ambalo hakuna mtu yuko pale, unaliendesha, lakini kwa sababu teknolojia iko, teknolojia itakuwa imeweza kukuondoa kabla haujafika mwisho pale. Hiyo teknolojia ilianza hapa Kenya ama ilikuwa imeletwa hapa Kenya, lakini hapa Kenya walioleta ni Wakorea ambao badala iruhusiwe Kenya, wale wa Korea walianza kuitishwa kitu kidogo ndio waiweke wapi? Hapa Kenya. Walipoona hawawezi hapa, wakaipeleka Rwanda. Leo hivi madereva nchi za ng'ambo zinahitaji madereva, lakini utakuta madereva Rwanda wanachukuliwa nchi za nje, manake kila mtu anajua ile mahali wamepitia ni mahali ambapo hata ukiendesha gari nje utakuwa unaajiriwa pale. Lakini nimesema kutoka mwanzo kuna ufisadi, na nikasema ufisadi sisi tunafikiria ni askari wa trafiki ambaye ako na ufisadi. Hata makotini hapa Kenya tuko na ufisadi, hata wakubwa wetu wengine wako na ufisadi. Wale wanastahili kuhakikisha vitu kama hivi vimekuja, tumezifanya. Hakuna shilingi serikali ya Kenya ilikuwa inaitishwa, ilikuwa iwe public partnership na serikali, watengenezewe huo mtandao utengenezwe na tuhakikishe madereva wetu wanapitia pale. Huo mtandao sasa yuko, sasa hii tunavyozungumza Watanzania wameuanza, Waganda wameanza, lakini ukiangalia nchi yetu ya Kenya, huo huo mtandao umewekwa Thika sasa, lakini si huo, wamelete ingine ambaye hata watu wa Kenya ama madereva wetu wakipitia pale, kusema kweli hawawezi pata kazi nje. Kwa hivyo tunaambia serikali, wacha tufate kanuni ambazo zimewekwa, na kwa sababu we need, tuko na vijana wengi sana ambao hawana ajira. Tunataka vitu kama vile ambazo zitasaidia vijana wetu hata wanaweza pata ajira nje. Madereva tunaweza wapeleka nje. Leo hivi huwezi pata dereva wa Kenya anaajiriwa Saudi Arabia, manake inajulikana hawezi endesha gari kwa sababu lazima uende kule ufunzwe tena, manake wanajua wewe sio dereva ukiwa na umefunzwa hapa. Kwa hivyo tungelitaka internationally tushikanishe vile madereva wanafunzwa internationally, tuweke hizo mitandao hapa kwetu, ndiposa mpaka watu wetu wawe wanapata kazi nje.
Naam.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na mitambo ambayo wasema iko katika maeneo ya Thika, na nafahamu katika maeneo mengi ya barabara unapokuwa unapita utapata kamera kwa barabara ambazo huwa zinanasa ile speed ama mbio unayokimbia nayo barabarani. Na swali langu kwako Bwana David itakuwa kwamba pale ambapo tunasema kwamba tunahitajia mitambo ya kisasa, ni kwamba kumekuwepo na matakwa mapya ambayo yametangazwa na serikali kufuatia ongezeko la ajali, na mojawapo ni kuwekwa kwa kamera za CCTV katika pale barabara mduara, yani roundabouts, na kando na hivyo kuwepo na zile faini za papo kwa hapo mahali pale maafisa wa polisi watakapokuwa wanakukamata kwamba wewe basi umekimbia kuliko inavyohitajika katika maeneo fulani, basi utozwe faini ya papo hapo. Pengine muungano wako una unga mkono sheria kama hizo?
Mwanzo wacha nikuambie, mwanzo tunaunga mkono sana, manake ufisadi, kumaliza ufisadi. Kwa nini unakuta dereva lazima ahongane ama apeane hongo? Ni kwa sababu system yetu ya kotini sio sahihi kabisa. Kwa sababu leo ukishikwa unaenda Mombasa, na umeshikwa Mombasa na wewe unatoka Mombasa ukuje Kisumu, alafu uandikiwe kesi yako, utaenda utarudi Mombasa tena Friday, na ulikuwa unatoka huko Wednesday, itabidi ukose kupeleka mzigo wako ndio kwanza uende kotini. Na lazima uende ile koti. Kwa hivyo unakuta afadhali uhongane at least ndio uachiliwe uende, lakini wakisema ni hiyo faini ya hapo kwa hapo itakuwa ni rahisi, kwa sababu hakuna haja ushinde ukihongana, utatoa faini yako na uendelee, na serikali itatengeneza pesa. Wacha niseme Kenya Hatuwezi kuwa tumefikia zile nchi zingine ambazo zimeendelea sana, lakini tunajaribu. Kusema kweli, nchi zote wanatumia hizo kamera unazungumzia ambazo ziko barabarani, ambazo zikishamnasa mtu alafu police station ama polisi iliyo karibu wanapigiwa simu, wanalikamata lile gari. Swali rahisi na kuuliza, Kenya hatuna kamera barabarani? Ziko kamera, ziliwekwa na Safaricom, ilitumia billions and billions kwa mabarabara mingi, lakini hatujawahi ona ikitumika. Kwa hivyo tunaambia serikali, hata kabla hatujaweka zingine, mbona tusitumie zile ziko, tuko nazo, mbona kwanza hatutumii hizo? Hakuna mtu amewahi shikwa na hizo kamera. Ushawahi sikia mtu ati alifuatwa baadaye kwa sababu aliendesha gari vibaya na ile kamera ilimnasa? Na zinafanya kazi, lakini hakuna mtu ambaye anazifuata. Kwa hivyo tunaambia serikali, kabla hamjazungumza sana kuleta kamera zingine barabarani, hebu tufuate zile tuko nazo, tuone zimefanya kazi, alafu tukiweka zile sasa itakuwa tunaendelea. Lakini tunazungumza mambo mengi kama sasa, kuambia ukweli, tumekuwa na ajali nyingi sana, na tumeona waziri, tumeona president wetu akizungumzia kuhusu hizi ajali, tumeona NTSA wamekuja na action plan 2024 to 2028, watareduce hizi ajali by half. Kutoka 2024 mpaka 2028 ndio tutareduce hizi ajali by half. Seriously, serikali hapo hawajui wanalolifanya. Tunawaambia tafadhali, kuna vitu tunaitaga za emergency. Tuache kufikiria mambo ya kutrain driver, tuache kufikiria mambo tutaweka kamera. Kabla tuweke kamera, ni Wakenya wangapi ambao watakuwa wameshaaga dunia? Kwa hivyo kuna vitu za dharura ambazo tunastahili kufanya. Michuki hakuweka vitu hizo nyingi, alikuja na zile sheria kufuatwa, ajali zikaisha. Tunawaambia wafate sheria kwanza, alafu hizi zingine tutazifuata baadaye. Lakini ukianza kusema sasa tunataka kuweka kamera kwa roundabout, tunataka madereva wapelekwe shule wakafundishwe, tunataka watu wa bodaboda wakafundishwe, na tunavyozungumza kila siku Wakenya wanaaga barabarani. Kwa hivyo kuna zile sheria ambazo tunastahili kufuata haraka haraka, na nawaambia kama ni NTSA warudishe stika waliotoa ya inspection, maanake hiyo stika ilitolewa kukiwa na sababu, ndio wale ambao wanachukua ile pesa wasijulikane wamechukua ile pesa. Tunawaambia rudisheni hiyo stika ya inspection, kwa sababu hata ukienda nchi zozote gari ikishamaliziwa inspection, kuna ile stika inapewa kuonyeshana imepita inspection na inastahili kurudi siku fulani. Warudishe hizo stika na wahakikishe gari zote zimeenda inspection, na wahakikishe hata wakiweka hizo kamera wanasema ziwekwe kwa magari, magari yanadhibiti mwendo, kwa sababu speed limiter hautaikompea na kamera na hautakompea na kitu chochote. Speed limiter inatumika na nchi zote za nje. Hata ukienda Amerika, hizi hao watu wanatengeneza haya magari kubwa yote yanatoka yakiwa na vidhibiti mwendo ndani. Kwa hivyo tunawaambia wawache, tutafanya hizo zote. Wanasema ni mzuri sana na wako na idea mzuri ya 2028, lakini ni jambo gani ambalo tunastahili kufanya tuhakikishe Wakenya wameacha kuaga dunia?
Naam, unaposema kwamba kuna masuala ambayo yanaweza kufanywa kwa sasa pasi na pengine kuhakikisha kwamba wametekeleza yale malengo yao mwaka 2024, miaka 5 ijayo. Mojawapo unasema kwamba ni masuala ya vidhibiti mwendo, lakini mimi na wewe tumeshuhudia hapa nchini kwamba hizo vifaa vya kudhibiti mwendo unapata kwamba aidha unapeleka gari yako kule Grogan alafu inafanyia ukarabati. Sasa kama ulikuwa umedhibitiwa kwenda na kifaa kinasema kwamba gari yako inafaa kwenda katika mbio ya takribani kilomita 80, unapata kwamba lile gari linakwenda hadi 140.
Unajua ni kwa sababu Wakenya hawaelewi standard ambaye hiko na ambaye saa hivyo hivi tunavyozungumza, hizi vidhibiti mwendo ambazo ziko ndani ya magari saa hii, hakuna mtu anayejaribu ama anaweza jaribu kuguza hicho kidhibiti mwendo. Manake ukiguza utampe naye ina report NTSA kwamba ulikata hii, ulifanya hivi, ulinifanya hivi, na ndio sababu sikati mwendo. Kwa hivyo wacha standard ifuatwe. Tuko na standard ambayo ilikuwa KS 2295 2018, na sasa tumepata standard mpya, na ile ya 2018 hatujaifuata. Hicho kidhibiti mwendo kiko na telematics zote, kinaweka data Ya gari, mahali ilifanyia jambo lolote, mahali hiyo gavana iliguzwa, mahali lile gari lilikimbia, na linatuma kwenye server za NTSA na linaweka ndani. Kwenye hiyo kidhibiti mwendo kuna speed gun ambaye iko ndani bado, na tunavyozungumza sio kitu mpya inaletwa, ziko kwenye magari kama tunavyozungumza. Hakuna gari ambaye haina hiyo kidhibiti mwendo, na hiyo hata inachukua polisi akiwa barabarani anaweza pata rekodi ya lisali moja, masaa mawili and up to 72 hours akiingiza tu kamashini tunakaita printer, thermal printer. Ukiingiza unatoa rekodi unataka kujua. Kwa hivyo dereva yoyote akijua eti kwamba nikifanya chochote polisi hata kama hako akija atoe ile ripoti itoke kwa ile kidhibiti mwendo changu, hakuna dereva atapeleka hiyo gari spidi. Kwa hivyo tuache kuweka vitu mingi, manake kila kitu tuko nacho. Hiyo kidhibiti mwendo ndio inatumiwa Rwanda today, na hiyo standard ilitengenezwa Kenya. Hiyo standard ndio inatumiwa Ethiopia, ilitengenezwa Kenya. Saa hii Nigeria wameanza kuitumia, ilitengenezwa Kenya. Sisi wa Kenya ambaye tulitengeneza hiyo standard, manake imetengenezewa Kenya, hatujaitumia. Tunasema tutumie kile tuko nacho kabla ya kuongeza vitu zingine, na ile tuko naye hatuja hata jaribu.
Naam, asante sana kwa kuuliza David. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaelekea katika kutamatisha mada yetu kuhusiana na ajali za barabarani. Studioni ninaye mwenyekiti wa muungano wa masuala ya ajali na usalama barabarani David Kiarie Njoroge. Na David, pengine tunapoelekea kutamatisha, tuzungumzie swala la miundombinu ya barabara kuhusiana na ongezeko la ajali. Unapata kwamba maeneo mengine barabara zimepindapinda na wakati maeneo mengine barabara ni kidogo, ni konde kwa aina fulani, na utapata kwamba hasa hasa maeneo pengine ya Salgaa kuelekea maeneo ya Eldoret utawasikia wakazi wakisema kwamba sababu ya ajali ambazo zinazidi kushuhudiwa katika maeneo ya Londiani kuelekea Kericho kuelekea Kapenguria na hali kadhalika hadi maeneo ya Eldoret ni kwamba wanasema kwamba barabara ipanuliwe. Mtazamo wako kama mwenyekiti wa muungano huu, ukonde wa barabara unachangia katika ongezeko la ajali ama tunasingizia tu?
Wacha niseme huwa inachangia kwa sababu katika barabara kuna kuwaga na maengineers wale huwa wanatengeneza hizi barabara, na kazi ya engineer ni kuhakikisha amepima vizuri kabla ile barabara haijatengezwa. Lakini tumeona sehemu nyingi tunazo zile vitu tunaita black spot. Katika nchi yetu ya Kenya ndio tu tuko na kitu tunaita black spot. Ukienda nchi nyingi hawataki kusikia neno black spot, kwa sababu swali ni kwa nini umeita ile mahali black spot? Ni kumaanisha ajali nyingi huwa zinatokea mahali pale. Kwa hivyo ni hiyo black spot serikali inaweza imaliza kuhakikisha ile design ya barabara, kama ni barabara kupanuliwa, mahali barabara inastahili kupanuliwa, ile barabara ipanuliwe. Hakuna haja tukae na barabara hata gari ikiovertake ingine unakuta ile nafasi zinawacha ni kidogo. Kwa hivyo dereva moja tu akafanya mistake kidogo, zile gari lazima zitaguzana. Kwa hivyo hiyo inasababisha, lakini tunajua ni sehemu ngapi, tunajua black spots zote ambazo ziko Kenya, lakini sasa imezidi unga kwa sababu ajali nyingi sasa ambazo zimeanza kutokea hazitokei kwenye black spot. Haya black spot kama ile Nithi River ambayo ilikuwa imewacha kuua. Kusema kweli, Nithi tulisahau, ilikuwa notorious, ilikuwa kila mwaka unakuta watu wengi wamekufia pale, lakini tuko na miaka kama 3 hatujawahi zungumza juu ya Nithi, lakini tumeona imeanza kuua sasa. Ni nini kinachoendelea? Haya ni yale maswali serikali na wanadau wanastahili kukaa chini na kujadiliana na kukuja na suluhisho.
Naam, watakwambia kwamba si kila mahali ambapo barabara pengine kidogo ni konde, lakini swali langu ni je, kwa nini madereva tuendeshe gari kwa mbio tunapofika wakati ambapo barabara kidogo kuna imefinyika kwa njia fulani? Ni kwa nini unapofika katika maeneo haya ambayo yanafahamika kama black spot, ama ukapita mahali ukaona barabara hapa inaweza kunichanganya kidogo, kwa nini basi madereva tunapoendelea kuhakikisha kwamba tunatenga fedha mbalimbali katika bajeti za kupanua barabara, ni kwa nini kama njia mojawapo ya wakati ukiwa kwa sasa kukabili idadi kubwa ya ajali, ni kwa nini madereva tunapofika katika maeneo haya ambayo unaita black spot, ni kwa nini basi tunazidi kuendesha magari kwa kasi? Kwa nini tusipunguze zile mbio wakati ambapo tutapita katika ile black spot, basi tukaendelea na mbio za kwetu?
Nilikuambia kutoka mwanzo, sababu kuu ni mashule zetu.
Haya, huyu dereva hata akili ya kumwonyesha barabara imekuwa nyembamba aendeshe polepole ni kwa sababu hajafunzwa mafunzo. Tunataka madereva wafunzwe, tunataka kitu tunaita advanced driving ifunzwe kila driver. Tuache kusema ati advanced driving ni ya watu fulani ambao wanabeba wakubwa, ambao wanabeba waheshimiwa. Advanced driving inastahili ifunzwe kila driver. Wacha kupata leseni Kenya iwe sio kitu rahisi kwa mtu ambaye hajajifunza. Kusema kweli, kwa nini tunakuwa na shule? Kwa nini watu tunasema lazima mtu aende shule, upite primary, uende sekondari, uende university, utrain kuwa daktari? Kwa nini? Kwa sababu upate mafunzo. Kwa hivyo tunasema kazi ya mambo ya barabara, dereva achukuliwe kwa hali muhimu. Serikali, hakuna haja serikali itengeneze barabara itumie pesa mingi sana, lakini yule mtu anaenda kuendesha lile gari kwa ile barabara hajafunzwa ama hana mafunzo ambaye yanafaa ama ajue, ndio awe akijua nikipata barabara kama mimi sijaendesha hii barabara ama sijawahi tembea hii barabara, nikienda nikute kuna kona, lazima ni reduce gari yangu spidi iende kwa mwendo wa polepole kabisa, ndio at least nijue ni nini hiyo kona inafika wapi.
Asante.
Nikienda nipate barabara ni nyembamba, ninahakikisha ninaendesha. Hiyo yote ni mafunzo ambaye inatakiwa kufunzwa shule, na nimesema tena, Kenya hatuna shule za mafunzo. Kila shule ambayo iko Kenya ni kuhakikisha wewe umekuja, wamekupatia leseni na umeenda, na kama vile shule inapea wengi leseni bila kuanguka, ndio watu wengi wanaenda kwa hiyo shule.
Naam, asante sana David. Tutakuwa tunakufuatilia zaidi kuonekana kana kwamba utakuwa unatoa shinikizo zaidi kuhusiana na kuanzishwa kwa shule hii ambayo itakuwa inadhibiti na kuwafunza madereva katika kitengo cha kitaifa, ambayo ni shule ambayo itakuwa inamilikiwa na serikali, sio?
Yeah. Thank you.
Mtazamaji, basi kufikia hapo sina la ziada. Naomba nitamatishe kitengo cha Tamrini siku ya leo. Mie naitwa Gladys Mungai, nasema asante sana tena sana kwa utazamaji wako. Katika kitengo cha Tamrini tumekuwa tukizungumzia maswala ya usalama barabarani, naye mgeni wetu David Kiarie Njoroge ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa maswala ya usalama barabarani. Hadi panapo majaliwa, mie nasema kwamba nakutakia adhuhuri njema. Endelea kutazama.